Milimani imemruhusu wakili Philip Murgor kuendelea kuwakilisha mshukiwa wa mauaji yake mfanyibiashara Tob Cohen Sarah Wairimu. Katika uamuzi wake, Jaji Stella Mutuku amesema kuwa hakuna utata ulioko kwa Murgor kumwakilisha Sarah Wairimu. Wakati huo huo, Sarah Wairimu amekana mashtaka ya mauaji dhidi yake.
Mapema siku ya Alhamisi katika mahakama ya Milimani na mshukiwa wa mauaji Sarah Wairimu Kamotho kwa mara ya tano alifika mbele ya mahakama kujibu mashtaka ya mauaji ya mumewe Tob Cohen. Kulingana na mashtaka yaliyowasilishwa mbele ya Jaji Stella Mutuku, Sarah Wairimu pamoja na watu wengine waliungana kwa pamoja usiku wa mwezi Julai tarehe 19 na 20 na kumuua mfanyabiashara Tob Cohen. Hata hivyo, akisimama mbele ya mahakama ya Milimani kujibu mashtaka hayo, Wairimu amekana kuhusika katika mauaji ya mumeo mfanyabiashara Tob Cohen.
They arrested her 37 days ago, assuming that there was some evidence upon which to arrest her. They did tell the court that there had been some witnesses who had recanted a statement. They had more than 37 days to place that witness under witness protection. They have not used that time very usefully at all. The Act allows the process of witness protection to take
Hapo awali wakili wa familia yake Tob Cohen, Cliff Ombeta, alikuwa amewasilisha hoja kupinga wakili Philip Murgor kumwakilisha Wairimu katika kesi hiyo kwa madai alikuwa hajajiuzulu kuwa mwanasheria katika ofisi ya mashtaka ya umma. Hata hivyo, katika uamuzi wake Jaji Stella Mutuku amemruhusu Murgor kuendelea na kesi hiyo akifutilia mbali madai yaliyowasilishwa na Ombeta.
And support on that objective.
Wakati huo huo, mshukiwa wa pili Joseph Karanja Njoroge amefikishwa mbele ya Jaji Mutuku kwa madai ya kuhusika kwenye mauaji hayo. Mfanyabiashara huyo hata hivyo hakuweza kujibu mashtaka dhidi yake, huku mahakama ikiamuru afanyiwe uchunguzi wa kiakili kabla ya kurejeshwa juma lijalo. Siku ya Ijumaa mahakama itaweza kusikiza ombi la Sarah Wairimu kutaka kuachiliwa kwa dhamana kabla ya kesi hiyo kuanza kusikizwa tarehe 15 Oktoba mbele ya jaji wa mahakama ya juu Jessie Lesiit. Chris Sambu, KUTV.